Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Raisi wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema bado anashikilia msimamo wake wa kupinga Finland na Sweden kuwa wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO. Uturuki inapinga ushiriki wa nchi hizo mbili katika NATO kwa madai kuwa zinaunga mkono PKK na YPG. Hii inafungua mwanzo wa mgogoro kuhusu maombi yao ya kujiunga na NATO. Kiongozi huyo wa Uturuki ametoa msimamo huo kwa mara nyingine leo wakati akizungumza na shirika la utangazaji la Uturuki TRT na kusema msimamo wa serikali ya Ankara haujabadilika. Amesema tayari serikali yake imewaeleza viongozi wa NATO juu ya nia ya Uturuki ya kukataa maombi ya Finland na Sweden kujiunga na muungano huo wa kijeshi. Mataifa hayo mawili ya Skandinavia yaliomba kujiunga na NATO mapema wiki hii katika mabadiliko makubwa ya sera ya ulinzi ya kutofungamana na upande wowote kijeshi iliyokuwepo kwa miongo mingi. Ikumbukwe yote hayo yametokana na uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Hata hivyo, baada ya maombi yao kupokelewa mara moja, Uturuki ilizuia kuanza kwa majadiliano ya kuzikaribisha nchi hizo mbili yaliyopangwa kuongozwa na Baraza Kuu la NATO. Uturuki inasema Sweden na Finland zinakiunga mkono chama cha siasa cha Wakurdi cha PKK kilichopigwa marufuku nchini Uturuki chini ya madai ya kufadhili ugaidi. Kadhalika inazituhumu nchi hizo mbili kuliunga mkono tawi la wapiganaji wa Kikurdi cha YPG linaloendesha shughuli zake kutokea Syria. Msimamo uliotangazwa leo na Erdogan umesisitizwa pia na waziri wake wa mambo ya kigeni Mevlut Cavusoglu aliye ziarani nchini Marekani. Kwenye mkutano na mwenzake wa Marekani Antony Blinken, Cavusoglu amesema Uturuki haibadili msimamo hadi ipatiwe majibu juu ya namna mashaka inayoeleza kuhusu Finland na Sweden yatakaposhughulikiwa. Tunaelewa wasiwasi wa usalama wa Finland na Sweden. Lakini wasiwasi wa usalama wa Uturuki nao ni sharti utatuliwe. Na hili ni jambo ambalo ni lazima tuendelee kulijadili na marafiki na washirika ikiwemo Marekani, amesema Cavusoglu. Kwa upande wake Marekani inaonyesha bado inatafuta uhakika juu ya uthabiti wa msimamo wa Erdogan, licha ya kujaribu kuonesha kuyapuuza matamshi ya kiongozi huyo mbele ya vyombo vya habari. Waziri wake wa mambo ya nje Antony Blinken amejinasibu kuwa Washington itahakikisha mchakato wa kuongeza wanachama wa NATO unafanikiwa. Japo hajasema ni vipi hilo litawezekana, kwa sababu chini ya kanuni za NATO wanachama wote 30 inafaa waridhie kukaribishwa mwanachama mpya, na kila taifa lina kura ya turufu inayoweza kutumika kuzuia ombi la nchi mpya kujiunga na jumuiya hiyo. Na leo rais wa Marekani Joe Biden amewakaribisha ikulu waziri mkuu wa Sweden Magdalena Andersson na rais wa Finland Sauli Niinisto kwa mazungumzo ya kina kuhusu NATO. Ni dhahiri pia msimamo wa Uturuki utakuwa ajenda kipaumbele huku White House. Na wote wataumiza vichwa kutafuta majibu ya kutuliza munkari wa mjini Ankara. Swali lingine la kujiuliza, je, Kumewahi kuwepo na migogoro kama hiyo huko NATO? Ndiyo, ipo. Kwa karibu miaka 73 tangu kuanzishwa kwake, NATO imepata matatizo muhimu mara kwa mara katika ajenda ya upanuzi na michakato mingine ya maamuzi ya ndani ya muungano katika historia yake ndefu. Kwa mfano, Ugiriki ilizuia ushiriki wa Makedonia katika NATO kwa karibu miaka 10 kutokana na mzozo wa majina. Wakati hayo pia yakiendelea kutokea, huko Ukraine, Rais Zelensky ameishutumu Russia kwa kugeuza eneo la mashariki la Donbas sawa na kuzimu, huku mapigano makali yakiendelea. Akizungumza wakati wa hotuba yake ya usiku kutoka Kiev, alisema vikosi vya Russia vimesambaratisha eneo hilo. Kuna mashambulizi ya mara kwa mara katika eneo la Odessa, katika miji ya katikati mwa Ukraine, Donbas imeharibiwa kabisa, alisema Zelensky. Haya yote hayana na hayawezi kuwa na maelezo ya kutosha kwa jeshi la Urusi. Zelensky aliongeza, hili ni jaribio la kimakusudi kabisa la uhalifu wa kuua wa Ukraine wengi iwezekanavyo. Haya sasa, endeleeni tu kuharibu nyumba nyingi, vituo vya kijamii na biashara kadri inavyowezekana, alisema Zelensky. Na siku ya jana, Wizara ya Ulinzi ya Ukraine ilishutumu Russia kwa kuzidisha mashambulizi yake huko Donbas na kuwazuia raia kukimbia. Mimi naitwa Ananias Edgar.